Do you like comedy? It's time for you to get ready to laugh like crazy at the Rapture Scientist Show, Raw and Uncut, December 21st at Nairobi Cinema. You better be there when it happens. Sikuja kuambiwa. This is Rapture the Scientist. I am K. You're on Chizzi Podcast. What are we talking about? This is a big one. Twangu, Saboti MP. Saboti ni wapi?
Hmm?
Saboti MP.
Saboti si Mount Elgon huko.
Saboti MP.
Unajua kuna area zingine za Kenya mzee.
Mpaka uruke kwa map kidogo.
Tunajuaga zile MP wao ameongea.
Ameongea hey, by the way, uko ni wapi?
Ushaikutana na mtu ametoka Saboti kutoka uzaliwe? Mimi sijaikutana na mtu ametoka.
Yes.
Ati mtu akwambia, "Hey, do you know mimi nimetoka wapi?"
Wachache.
Ah, Saboti.
We, hata Wateso najua kama mmoja wawili. Watu wako?
Ah, Wateso mimi hata sijawahi kutana nayo. Sijawahi kutana na Mrendile.
Ama mimi najua mmoja.
Nasikianga tu there is a tribe.
Rendile sijui, hao wako north huko.
In fact hata sijui Kenya hii wanakuanga wapi. Najua Eastern ni kwa Wakamba. Ukaniuliza Rendile wanakuanga Eastern, Western.
Rendile I think wanachezea Maturkana huko Masa.
Wako Northern?
Northern. Kama ni Mrendile na uko na net, tuambie.
Oh. Eh. Tuambie bwana. Tuambie. Unajua kuna kabila zingine zenye Kenya kina Garbatula, ni Garbatula ama ni nini?
Mazee. Garbatul tujue kama bado ziko.
Kama bado ziko. At least ukisema we are 42.
Tunakwanga 42, want to see the others.
Yeah, I want to have friends.
Tunachezea, tunajua top 5.
Tulete umoja pamoja. Unajua tuko uko na friends from all tribes.
Mazee.
Uko na Mpokomo, Mpokot, Mrendile, Mtaita, Munini, Mudigo, hizo.
From all the tribes. Yeah. Hiyo ni poa, hiyo ni smart. Lakini sasa tuone Sabot. Sabot MP anaitwa Caleb Amisi. Zake of ODM anataka kuwekelea motion ya impeachment in parliament to impeach President William Ruto. Teterete.
Kameanza.
Kameanza.
Sinema imeanza rasmi. Sinema imeanza rasmi. Kwa wale wa Kenya ambao mlikuwa mmelipa, mnauliza movie itaanza saa ngapi?
Rasmi. Ndio hii. Reject ndio inaanza saa hii.
Hii
Makaratasi zinakaribia kupelekwa parliament.
inaitangwa kuchezewa shere. Caleb Amisi, ODM diehard, amesema impeachment ya rais inaonekana ndoa kati ya Raila, hiyo ndoa itakuwa fupi kuliko kati ya Ruto na Gachagua.
Yes. Yep. Yes. Raila na Ruto imeanza kutingiswa. Gachagua, who is Gachagua guy?
Yeah. And these are the schemes that zinafanyanga Raila anaitwa the master of politics. Because inaanza kuwa pia ni kama alipanga Gachagua atoke ndio ikuwe easy kutoa huyu.
Oh, anatoa pole pole.
Ndio watu wa mlima wasiingililie.
Oh, kwanza wacha tu deal na yeye.
Watu wa mlima wakiambiwa mtakaa kando tu huyu jamaa, tumeamua kukaa kando. Raila tunasema ukimaliza yeye tutakupea kura zetu.
Tuko nyuma yako. Hey.
Mimi inanikalia kama zile scheme za Rao za. You know.
Rao najua mimi namuogopa, akianza kuchokoza. Aje, alafu anaanzianga mbali.
Yeah, ende uongee yule watasema.
Akikuja tu pole pole. Nataka tu Makaleb, nataka kuja nyumbani.
It is bad for Ruto. Tunataka tuone yeye ni mbaya aje. Unajua? Because ya Gachagua, he took it like a man, unajua. Akakuwa humiliated, akaenda hosi and then wakafanya akiwa hosi, maana akiwa kwa ward, unajua alikuwa anaionea kwa zile TV zinakuwa kwa.
Yeah. Alienda OC man. Kwa TV preso hata kwenda kumuona. Then akapanic ikabidi atoke kama hajapona.
Akatoka manzee na hizo maroho akasema, Ruto, ile kitu umenifanyia nikiwa hospitali, hata adui yako, unajua alitaja mpaka enemies.
Hata mazi.
Even your worst enemy huwezi kumfanya namna hiyo.
Cannot huwezi ukamfanya namna hii.
Nimetoka hospitali, leave me alone. So I would like to see, unajua wanasemanga tit for tat is a fair game, because as it stands, my MP wa Mlima
Yes. Tit for tat. Manzi. They are against the presidency.
wanaweza save the face by joining the impeachment. And then watu wa ODM of course watafuata vile Raila atawaambi, so wata sandwich Rift Valley guys na hawana enough numbers.
Yes, yao hapana. Hapo hivyo.
So naweza taka kuona vile Ruto anaweza do in case history ya impeachment ikuwe serious.
Hawana manzi.
Naweza taka sana kuona, naweza taka sana kuona.
Wacha tuone.
Hii ndio utamu ya siasa. Utamu ya siasa ni nifanyie pia wewe ufanyie.
Wewe ufanyiwe.
Yeah, because inaweza kuwa very interesting, my MP wakigeuka Ruto. But Ruto ako na do, unajua.
Sasa tuone kama hiyo bag yake inaweza msave. Hiyo bag yake ya chapa.
Hiyo lazima imsave. Lazima.
Because watu, kuna wale watu wanadai I think parliament waga ina move sana na domi ni kitu najua watu wamezoea kulipwa wafanye kazi. So they need motivation now for this impeachment. So watu wengi wanasema sasa ili watu ma MP wanaweza geuzia Ruto ili watulize watu nyumbani.
Yes.
That will be interesting to see. So yeah, ataichezaji huwezi lipa ma MP sasa watu wa nyumbani watalipwa na nani?
I think itaenda kotini. I think koti zinaweza msave. I think hata ikipita pale koti zinaweza msave. Because of late tumecheki vile koti zimekuwa zikiwa,
Koti ndio zinaleta kadi mpya.
zinaleta tashwishi. Hata time ya Gachagua nakumbuka it was court. Time ya housing koti ndio ilipitisha. So koti inaweza msaidia, but tunataka tuone, tunataka tujionee impeachment ya Ruto ikikuja yeye, because Gachagua tunajua Gachagua move yake ilikuwa very simple, acha niende hospitali nilale, ndio hiyo kitu aache kuongea.
Ndio kwanza hiyo kutakaa namna gani? Yeah.
Akaoneshwa ya kwamba ndugu, hata ukue ward, ilikuwa ilienda haraka, haki ya Mungu.
Hiyo ililipiwa, hiyo ndio shida. Unajua ilikuwa na pesa, guy. Hey! Wewe. Enyewe huwezi fanyia mtu hivyo.
Hawezi fanyia mtu hiyo.
Even your worst enemy.
Manzi alilia, na unajua alikuwa na immediate family members. Bibi wife alikuwa hapo analia.
Maze?
Huyo Madam Dorcas Pastor.
Yes.
Gachagua ndiye anamtuliza, usilie Dorcas. Usilie. Usilie.
Changa mwita waongea, mwambie wewe, wacha kujifanya mapema. Mimi ndio nimesimamia nchi. Tulia ama
But Ruto is not a kind of guy unaweza ongea naye. Nimesikia watu wengi sana wakisema mkikosana is like vile watu wengi walikuwa wanasikia wanasema tumeisha friend.
is over.
Tunakumbuka tutoane friend, si ndio?
Tumetoana, tutoane.
Ruto is that kind of guy. We Gachagua tumeisha friend, unasikia?
That's
Hata kama ni kotini tumeisha friend.
hiyo kitu imenistua sana by the way.
Yeah.
Wangeongea hata.
Eh? Mm.
Hii wangeongea tu kama wazee.
Yes. Kama wazee.